14, siku nyingine tena kwa hisani ya Hotel za Rungwe, ndivyo ambavyo nakuletea yaliyojiri katika kurasa za leo magazetini, ikiwa ni Jumatatu tulivu kabisa. Moja kwa moja ni kamate gazeti la Mwananchi Tanzania limeandikwa matumbo joto ni wahusika ajili ya PlayStation Yeah kufuatia kikao cha dharura cha baraza la mawaziri leo, wasomi wataja hatua zinazopaswa kuchukuliwa. Chekeche CCM la acha maumivu kwa vigogo. Ehe, NECTA yaonya wizi kidato cha nne. Kikokotoo cha vuruga mkutano CWT PSSSF. Waliokosa mikopo HESLB kujaribu fursa ya rufaa. Kamata gazeti hili la Mwananchi utasoma kiundani zaidi. Niangazie gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Rais Samia apongezwa nguzo nne kuijenga nchi, kurasa wa pili. Lakini naona kuna habari picha ikionyesha mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiongoza kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa yani NEC ya CCM kilichofanyika makao makuu ya chama hicho na viongozi wengine na waona hapa. Kamata gazeti hili utasoma hasa kikubwa kilikuwa kitu gani, lakini bunge wasema wakandarasi miradi mikubwa waisaidie jamii, ukurasa wa 7. Habari hii utaisoma kwa undani. 5,666 566,840 kuanza mitihani kidato cha nne leo. Do haya, ukurasa wa tatu, habari hii utaisoma kwa undani. Kila la heri wadogo zetu katika mitihani hii ya leo. Makala maalumu ya ziara ya Rais Samia China, ukurasa utaupata katika ukurasa wa gazeti hili mambo gani aliyoyafanya. Lakini EAC Tshisekedi kujadili amani ya DRC, ukurasa wa tatu, habari utaisoma. Lakini vigogo wang'ara uteuzi uongozi CCM, ukurasa wa pili. Waliokufa ajali iliyoua sita Dodoma watambuliwa. Kijana auawa kwa bomu kilabuni. Wapi huo? Kamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, utasoma kwa undani. Michezo na burudani, Yanga mtasubiri sana. Mgunda alia na washambuliaji Simba. Southgate awapa neno wachezaji England. Da mabingwa taifa kikapu. Kamata gazeti la Habari Leo utasoma kwa undani. Majira, gazeti huru la kila siku, kidato cha nne kibaruani leo. Aha, lakini ni jumla ya watahiniwa 566,840. NECTA yatoa onyo kali kuhusu vitendo vya udanganyifu, wasimamizi wahimizwa uaminifu, uadilifu, kurasa wa nne. Naona hapa kuna habari ikionyesha mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa na viongozi wengine walikuwa wanajadili mambo magumu hapa. Kama gazeti utaweza kusoma kwa undani. Lakini Samia kuteta na mabalozi Zanzibar, ukurasa wa nne. Polisi watumia mabomu kudhibiti uporaji ng'ombe Chauru. Chauru ni wapi? Kamata gazeti utasoma kwa undani. HESLB yafungua dirisha rufaa mikopo elimu ya juu. Askofu atoa ushauri zawadi kwa Majaliwa. Kamata gazeti hili utasoma kwa undani. Gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo, imeandika uamuzi mgumu. Rais Samia aweza kufuata nyayo za Mzee Mwinyi mwaka 1990. Mawaziri waingiwa hofu kutokana na mkutano wa dharura ulioitishwa leo. Ukurasa wa pili. Kumekucha CCM katika habari ya pili utasoma kwa undani. Naona kuna viongozi hapa wamewekwa kwenye gazeti ukurasa wa mbele kabisa. Aha, mwekezaji alizwa wapi huko? Ukurasa wa nne utasoma kwa undani. Polisi matatani amefanyaje? Kamata gazeti hili. Lakini mbwa wageuzwa kitoweo Kibosho. Oh, ilikuwa huku, sasa hivi tunaenda huko tena jamani, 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 jamani. Kamata gazeti hili utasoma kwa undani. Kwa nini wameamua kugeuzwa kwa kitoweo? Raia Mwema michezo, Simba Yanga Azam hapatoshi, ukurasa wa 15. Kocha wa Simba Queen asema wa Nigeria walistahili ushindi, ukurasa wa 15. Nani matumaini Afrika kombe la dunia, ukurasa wa 14. Taasisi ya usajili Ulaya, ukurasa wa 15. Kamata gazeti la Raia Mwema uweze kusoma kwa undani. Ni kamata gazeti la Nipashe. Mwanga wa Jamii, kikokotoo mafao bado kaa la moto, mkutano wa mashauriano wavunjika, wajumbe wataka waziri. Endelea ukurasa wa pili. Ajali ya basi ilivyoua watu sita kujeruhi 22, ukurasa wa tatu. Maji yageuka fursa na maumivu wakazi wa Dar es Salaam. Kwa kweli changamoto hii. Lakini ripoti maalumu maji Ya bahari yanavyovamia visima Zanzibar. Nipashe gazeti limeandika hivyo. Upande wa michezo Nipashe, Yanga kurudi kileleni, kocha viungo hatua kuisukuma Simba. Aha. Kombe la dunia Qatar la mwisho kwangu. Nani kasema hivyo? Kamata gazeti hili utasoma kwa undani. Nikiangazia gazeti la michezo Mwanaspoti limeandika Yanga saruti, Diarra atawala show, Kinda Mzize atuma salam. Akili kubwa yaibeba Simba, hesabu kali za pangwa kibabe. Saho Banda watetewa fundi, Mbombo amshtua kali. Kichekesho kufungiwa Aziz Ki na Chama. Gazeti la Mwanaspoti limeandika hivyo. Kwa leo niishie hivyo katika kurasa za leo magazetini. Ni kusiuende kwa wakala ukajipatia nakala yako usome yaliyojiri katika magazeti siku ya leo. Uwe na mwanzo mwema wa wiki.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.